Shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tarehe 29 mwezi wa 9, siku ya kipekee sana katika usharika wetu wa Engarenairobi, kwa namna ambavyo Mungu amewatumia idara ya kina mama kuweka msingi mzuri wa kuimarisha idara. Leo tumekuwa na harambee kwa ajili ya kutafuta shilingi milioni 25 kama utekelezaji wa mipango ya idara ya kina mama. Tuna mipango ya muda mrefu, mipango ya muda wa kati na mipango ya muda mfupi. Mpango mkubwa ni kuwa na kikundi kikubwa cha kuhudumia sherehe cha idara ya kina mama usharika wa Engarenairobi, na tunatazamia kuwa na mahema, viti, vyombo na gari. Na kwa kuanzia tumeweza kuanza na milioni 25 kama sehemu ya kuanza vile vifaa vya awali. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wageni wetu waliokuja, Mrs. HH Mosha, lakini pia Mrs. Kazi na Sala ama Mama Elisha, lakini Mary Kaaya pamoja na mume wake na mama mwenyekiti wa UWT wilaya ya Siha, pamoja na kwamba hukuweza kufika lakini umeshirikiana na sisi na wengine wote walioshirikishwa katika jambo hili. Napeleka shukrani zangu kwa wote mliowashika mkono wageni wetu hawa wakafika kwetu. Wamefanya mambo makubwa, tumeweza kuwa na changizo zuri, na baada ya changizo kama kawaida kukaa pamoja, kula pamoja. Mungu awabariki sana na Mungu akazidi kuonekana katika maisha yenu na familia zenu. Ninaendelea kuwaombea, naamini yale ambayo tumeyaazimia yatatimia. Mungu awabariki. Tunaweza kuona sehemu ya huduma ilivyokuwa kwa kupitia klipu hii. Mungu awabariki sana. Ni Mchungaji Tumaini Tarimo. Kazi ya Mungu iendelee na Mungu mwenyewe atukuzwe. Ningependa kutamka neno la baraka juu yako. Mungu Mwenyezi, kila mtu aliyeshiriki kwa namna yoyote katika huduma yetu ya siku ya leo, mkono wako wa heri usipungue kwake, baraka na neema yako isiondoke kwake, utukufu wako ukamwonekanie yeye na uzao wake na kazi zake zote, katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo madhabahuni pako pamekuwa na furaha siku ya jana, basi nawe Mungu wa mbinguni ukatukuzwe katika maisha ya ndugu huyu ambaye ameshirikiana pamoja na sisi kwa moyo mkunjufu, katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Christina Peter Kavishe, nasali International kwa mchungaji Gerard Molel. Lakini ninazo sababu za kumshukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa sababu wamama walinipa mwaliko kuja kwa ajili wana jambo lao. Wamama usharika wa Engarenairobi huwa tunashirikiana kama mimi kiongozi mwenzao, mimi ni diwani viti maalum wa tarafa ya Siha Magharibi. Sasa huwa wananishirikisha kwa mambo yao. Wakawa wamebuni jinsi ambavyo watafanya harambee kwa ajili ya kufanya changizo. Wanahitaji kununua matinte, wanahitaji viti, wanahitaji meza. Wakakaa wakajadili, wakaona ni jinsi gani, basi wakaona ni vema wafanye harambee, na mimi nikiwa mmojawapo. Kwa kweli ninawapongeza sana, namshukuru mchungaji wa mahali hapa, nawashukuru viongozi wa kina mama, nawashukuru viongozi wote, wageni rasmi waliokuja siku ya leo ili kufanikisha hili zoezi. Ombi langu wakina mama, tuendelee kushirikiana, tuendelee kusapotiana pale ambapo tuna jambo, tupeane taarifa kama hivi. Tunakuja tunaunga wenzetu mkono, kazi inaendelea.
Kwa majina naitwa Irene Mwacha, natoka usharika wa Olmolok mtaa wa Emau. Nimekuja leo kwenye siku ya harambee ya wanawake kutoka usharika ule wa Olmolok, na nimefika hapa kwa mwaliko maalum kutoka kwa baba mchungaji kiongozi wa usharika wa Engarenairobi pamoja na kiongozi wa kina mama ambaye ni mwenyekiti pamoja na mwinjilisti waliofika nyumbani kwetu kwa ajili ya mwaliko huo.
Na tunamshukuru Mungu kwa sababu kufanya kazi ya Mungu kuna faida, na sisi pia tunafurahi na tunashangilia kufanya kazi ya Mungu na tunaipenda. Kwa hiyo pamoja na familia yangu tulifurahi kupata mwaliko huu, na tunawapongeza pia kina mama kwa jambo hili walilolibuni, ni lizuri, na tunaliombea kibali mbele za Mungu likue kwa utukufu wa Mungu. Napenda kuwashauri watu kwamba wasikate tamaa, na wanapopata mwaliko wa kufanya kazi ya Mungu wasikate tamaa wala wasiogope, kwa sababu kazi ya Mungu inajitegemea, na unapopata neema ya kulifanya, fanya kama utafanya, kwa sababu hakuna ajuaye kesho. Yeah, amina.
Engare Nairobi Engare, kijito cha